Kiungo mkabaji kutoka Coastal Union Ogambo ambaye tunafahamu aliweza kufanya kitendo cha dhamira mbaya sana kwa mchezaji kikosi cha Simba ambaye ni Henock Inonga Baka. Sasa kwa kupitia vyombo vya habari na kuzidi kuzungumza na waandishi katika ile nukuu, alizidi kuomba radhi sana, yaani wale mashabiki wa kikosi cha Simba, lakini pia wachezaji wa kikosi cha Simba pamoja na uongozi mzima kikosi cha Simba, lakini pia bila kuwasahau pia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kilikuwa ni kitendo ambacho nafikiri sio kizuri, yaani kwa kitendo ambacho na dhamira ambayo aliweza kuifanya, yaani pengine ingekuwa mbaya zaidi, yaani ingeweza kumpelekea pia Henock Inonga Baka kuto kucheza mpira katika maisha yake yote ya soka la Tanzania. Sasa kwa upande wa mwanafikiri kuanzia TFF pamoja na uchambuzi pia wa soka la Tanzania, haikuwa rafu nzuri, yani kiuhalisia kabisa kwamba ulikuwa ni moja ya dhamira mbaya sana, lakini kwa mchezaji wa Coastal Union alizidi kuomba radhi sana, kwa sababu aliamini kabisa kwamba ilikuwa ni moja pia ya madhaifu, lakini pia kutokana na mechi jinsi ilivyokuwa ni mechi ambayo ni tough sana na ni mechi ambayo ilikuwa ina changamoto sana za kuweza kukamiana na kupelekea kabisa kwamba kuweza kumchezea rafu Henock Inonga Baka Varane, ambayo ilikuwa ni rafu ambayo nafikiri mpaka this time around kila mshabiki, kila mchambuzi, lakini pia na hata kila mchezaji mwenzie wa kikosi cha Simba hana furaha katika kile ambacho anazidi kukiona, kwa sababu kuna mechi za muhimu sana ambazo Henock Inonga Baka ingebidi aweze kuwepo.